Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya pili kwenye kipindi chako cha yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika halaka hii tutakwenda kuiangalia lingine ambalo lenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ni la kujitahirisha na kujitakasa. Allah asema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kupenda kutubia kwa wingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wale wenye kupenda kujitahirisha mara kwa mara. Ni uzuri ulioje kwa huyu bin Adam awe ataanza kujitahirisha katika moyo wake kabla hajatahirisha vazi lake. La kusikitisha, utampata bin Adam kwa siku ya leo anatahirisha vazi lake, lakini moyo wake uko mchafu. Anasahau ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mavazi yake, wala haangalii pesa zake, wala haangalii rangi yake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia moyo wake, kama namna ilivyokuja mapokezi katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira. Ni uzuri ulioje tuwe tutatahirisha na tutatakasa nyoyo zetu kutokamana na kila magonjwa ya nyoyo, ili tupate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika hili la kutahirisha nyoyo zetu, ili atupende hadi siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye, ili hali akiwa anatupenda Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi at-tawfiq.